Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Marekani inaitishia Oman na inataka kuwekea vikwazo, lakini imesahau namna ambavyo Oman imeilinda Marekani juu ya maslahi yake katika Mashariki ya Kati kimya kimya. Vitisho vya Marekani vinakuja dhidi ya historia ndefu na isiyoelezwa kwa kiasi kikubwa ya Oman kulinda kimya kimya maslahi muhimu ya kidiplomasia, kijeshi na kimkakati ya Marekani katika Mashariki ya Kati. Oman ambayo imekuwa mpatanishi wa Marekani na Iran inaonekana kama vile inavutia upande mmoja, upande wa Iran, kwa namna ambavyo Marekani inayoona. Hata hivyo, kwa miongo kadhaa Oman imekuwa ikifanya kazi katika Mashariki ya Kati kama nchi yenye kuleta utulivu na mara nyingi hufanya kazi nyuma ya pazia kulinda maslahi ya kidiplomasia, kijeshi na ya kimkakati ya Marekani katika eneo hilo. Rekodi hiyo ndefu sasa inasimama kinyume kabisa na matamshi ya hivi karibuni ya Marekani ambayo yamejumuisha vitisho vya kulipua mshirika aliyeaminika na kuweka vikwazo. Vitisho vya hivi punde vya Marekani vya mashauriano yaliyoripotiwa ya Oman na Iran kuhusu mpango wa bahari vimezua hisia kali katika eneo hilo. Lakini pia wanakaa kwa wasiwasi kando ya miongo kadhaa ya ushirikiano thabiti na ya utulivu kati ya Washington na Muscat. Oman hata hivyo imeepuka mara kwa mara siasa za mabishano, badala yake inakuza sifa kama moja kati ya wasuluhishaji wanaoaminika katika Mashariki ya Kati, haswa katika wakati ambapo ushiriki wa moja kwa moja wa Marekani na wapinzani ulikuwa nyeti na kisiasa na haukuwezekana kidiplomasia. Jukumu hili katika nyakati muhimu limejumuisha kusaidia kufungua na kudumisha njia za mawasiliano kati ya Marekani na Iran. Kutokana na hali hii, Oman imetoa mchango mkubwa sana kwa maslahi ya Marekani katika kanda, yamekuwa thabiti na yenye matokeo. Kuna mambo sita makuu ambayo Muscat ilichukua jukumu la nyuma ya pazia katika kusaidia malengo ya Amerika katika miongo mitano iliyopita. Jambo la kwanza ni kwamba Oman iliandaa mazungumzo ya siri ya Marekani na Iran ambayo yalipelekea makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2011. Labda mchango mkubwa zaidi wa kidiplomasia wa Oman kwa maslahi ya Marekani ulikuja wakati wa utawala wa Barack Obama. Kuanzia mwaka 2011, Muscat iliwezesha kimya kimya mazungumzo ya siri kati ya maafisa wa Marekani na wa Iran ambayo hatimaye yaliwekwa msingi wa mpango kamili wa utekelezaji wa mwaka 2015 JCPOA unaojulikana kama mapatano ya nyuklia ya Iran. Wakati ambapo diplomasia ya moja kwa moja kati ya Washington na Tehran ilikuwa na sumu ya kisiasa, Oman ikawa mpambanaji katika kanda aliyeaminiwa na pande zote mbili. Wanadiplomasia wengi baadaye walielezea Oman kama shujaa asiyejulikana nyuma ya makubaliano ya nyuklia. Kwa kushangaza, mpango huo ambao Oman ilisaidia baadaye uliachwa na rais wa Marekani wakati wa muhula wake wa kwanza, jambo ambalo limekuja kusababisha mvutano hata wa leo hii kati ya Marekani na Iran. Lakini jambo la pili ni kwamba Oman ilisaidia mara kwa mara kuhakikisha kuachiliwa kwa Wamarekani waliokuwa kizuizini. Muscat kwa muda mrefu imekuwa kama mpatanishi aliyeaminika katika mazungumzo ya mateka na wafungwa yaliyowahusisha Iran na Yemen kwa miaka mingi. Oman imesaidia kupata kuachiliwa au kuhamishwa kwa kibinadamu kwa angalau wa Marekani wanaoishi karibia 14 pamoja na kurudi kwa mabaki ya Marekani mmoja ambaye aliuawa. Mojawapo ya mifano inayojulikana sana ilikuwa ni mwaka 2010 2011 wakati Oman ilichukua jukumu kuu katika kuhakikisha kuachiliwa kwa wasafiri watatu wa Amerika, Sarah Shourd, Shane Bauer na Joshua Fattal waliowekwa kizuizini nchini Iran baada ya kuvuka mpaka kutoka Iraq. Lakini jambo muhimu ambalo pia Oman imefanya dhidi ya Marekani ni kwamba Oman iliwapa wanajeshi wa Marekani ufikiaji muhimu wa kijeshi na majini katika Ghuba tangu miaka 1980. Oman ilipatia Marekani kwa utulivu ufikiaji wa bandari muhimu, viwanja vya ndege na vifaa vya usafirishaji ambavyo vimekuwa muhimu kimkakati wakati wa migogoro mingi. Hizi ni pamoja na vita vya Iran na Iraq, vita vya Ghuba vya mwaka 1991, uvamizi ulioongozwa na Marekani na misheni za usalama wa baharini ndani na karibu na Ghuba. Hata hivyo, jambo lingine ambalo wa Oman wamelifanya ni kusaidia kudumisha utulivu katika mlango wa bahari wa Hormuz.
Lango la bahari la Hormuz hauko tu karibu na Oman. Usultani ni mojawapo ya majimbo makuu yanayopakana na njia hiyo ya kimkakati ya maji, na kwa miongo kadhaa Muscat ilifuata mkakati wa kusawazisha uliolenga kuzuia kuongezeka kwa ghuba na kuhakikisha uthabiti wa bahari. Mbinu hii mara nyingi iliendana kwa karibu na maslahi ya kiuchumi na kimkakati ya Marekani, lakini Marekani inaonekana ni taifa ambalo halikuona msaada huu uliofanywa na Oman. Lakini jambo la tano ni kwamba Oman ilifanya kazi kama daraja la diplomasia la Washington na hadi Teheran. Hata nje ya mazungumzo rasmi ya nyuklia, Oman mara kwa mara ilitumika kama njia isiyokuwa rasmi ya mawasiliano kati ya Washington pamoja na Teheran. Jukumu hili pia liliibuka mapema mwaka huu wakati Oman ilipojaribu kuwezesha majadiliano na uchunguzi kati ya Washington na Teheran, lenga kufufua maelewano kabla ya kuzuka kwa vita vya hivi majuzi. Diplomasia hii ya utulivu ikawa muhimu sana wakati wa matukio ya majini katika eneo la Ghuba. Hata hivyo, jambo muhimu ambalo wa Oman walilifanya ilichukua jukumu la kuleta utulivu nchini Yemen ambalo pia lilinufaisha Washington. Tofauti na mataifa kadhaa ya Ghuba yaliyohusika moja kwa moja katika mzozo wa Yemen, Oman ilidumisha mawasiliano na makundi mengi ikiwa ni pamoja na makundi ya Kihu na kundi la Wahuthi wa Yemen. Hii iliruhusu Muscat kusaidia juhudi za upatanishi, mazungumzo ya kibinadamu na diplomasia ya nyuma kwa njia ambazo wahusika wengine wengi wa kikanda hawakuweza. Kwa Washington, jukumu la Oman lilitoa njia muhimu isiyokuwa ya moja kwa moja katika moja ya migogoro migumu zaidi ya eneo hilo. Kutoegemea upande wowote kwa Muscat pia kulisaidia kuhifadhi nafasi ya kidiplomasia ya kikanda wakati ambapo mazingira mapana ya Ghuba yalipopanuka sana. Katika miongo kadhaa ya hali ya tete ya kikanda, Oman imekuwa ikifanya kazi kama mwigizaji wa kuleta utulivu badala ya mzozo, mara nyingi kuwezesha malengo ya kimkakati, kidiplomasia na kibinadamu ya Amerika bila kutafuta sifa za umma. Ni rekodi hii ndefu na utulivu wa ushirikiano ambayo inafanya matamshi ya hivi majuzi ya kisiasa yaonekane wazi sana katika uhusiano wa Washington na Muscat. Endelea kutufuatilia. Mimi ni Adam Hussein, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.